Naam, mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti. Mkononi nina gazeti la Habari Leo, gazeti la Jamhuri, Jambo Leo, gazeti Mtanzania, gazeti Uhuru pamoja na gazeti la Michezo Bingwa. Nikianza na gazeti Habari Leo, wao ukurasa wa mbele wanaandika Tanzania na Uturuki kubebana kiuchumi. Habari inaandikwa ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais John Magufuli na Rais wa Uturuki Recep Erdogan pamoja na mawaziri wa nchi hizo mbili wakishikana mikono, ikiwa ni ishara ya mshikamano kati ya nchi hizo baada ya hafla ya kuweka saini mikataba 9 maendeleo Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Kairuki amfuata Mwakyembe Dodoma, habari inapatikana ukurasa wa 3. Ushindi wa CCM wampa jeuri Magufuli, habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Jamhuri wao ukurasa wa mbele wanaandika bilionea amjaribu Magufuli, awaweka njia panda waziri mkuu, makamu wa rais, maagizo yao yapuuzwa, kamanda Sirro ahusishwa, ahatarisha maisha ya watu na mazingira. Da, ndivyo wanavyoandika Jamhuri ukurasa wa mbele. Milioni 950 za warusha CCM raha kwa habari inapatikana ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Jamhuri. Ufisadi watikisa katika ngozi, habari inapatikana ukurasa wa 3. Rivaku wamlilia Rais Magufuli, habari inapatikana ukurasa wa 4, na pia ndani kuna makala ambayo inasema Loliondo ya wagonganisha Gambo Nasha, ndivyo makala hiyo inavyosema katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri. Gazeti Jambo Leo wa ukurasa wa mbele wanaandika uchaguzi Ukawa ya shangaa yajiuliza kilichojiri uchaguzi mdogo diwani ubunge, yataja sababu 5 zilizoisababisha kuangukia pua. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Ziara ya rais wa Uturuki. Hapa kuna habari picha inamuonyesha Rais John Magufuli akipongezana na mgeni wake Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wa pili kulia Ikulu jijini Dar es Salaam jana baada ya mawaziri wanaoziwakilisha nchi hizo mbili kutia saini mikataba 9 ya uwekezaji. Zitto Kabwe atelekeza gari mkutanoni, polisi ya msaka. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Mtuhumiwa atoroka polisi, afungwa kwa miezi 6. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Mtanzania wao ukurasa wa mbele wanaandika kilichoiangusha Ukawa uchaguzi mdogo, ukurasa wa 4, ndivyo wanavyoandika Mtanzania. JPM aiomba Uturuki ujenzi wa reli ya kati. Nisome kiundani kidogo habari hii. Rais Dr. John Magufuli amesema rais wa Uturuki Tayyip Erdogan ameonyesha nia kwa serikali yake kuisaidia Tanzania kupata mkopo kupitia benki ya Exim ya nchini mwake utakaotumika kujenga reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, yani standard gauge.
Waliuliza kilomita ngapi mpaka tani kilomita 400 na akasema
Alisema mojawapo ya kampuni zilizoomba zabuni ya kujenga reli hiyo ni kutoka Uturuki, hivyo amemwomba Rais Erdogan kuwa endapo itashinda zabuni Exim itoe mkopo kwa ujenzi wa sehemu ya reli hiyo ambayo ina urefu wa zaidi ya kilomita 400.
wana hela bwana. Mimi nilikuwa mimi jana nilikuwa kwenye MBA kabla ya kwenda niliwasoma, soma historia
Akizungumza Dar es Salaam jana wakati wa kusaini mikataba 9 ya ushirikiano kati ya Tanzania na Uturuki,
Unajua kanuni inatakiwa msomi unatakiwa upate briefing kabla
Yani niliwasoma alafu
Rais Magufuli alisema kati ya mambo mengi waliozungumza katika mkutano huo ni pamoja na swala hilo la reli. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 kwa undani zaidi. Miamala ya simu ya kusanya shilingi trilioni 13, ndivyo wanavyoandika Mtanzania ukurasa wa 4. Uhuru wao ukurasa wa mbele wanaandika CCM mwanzo mwisho yagaragaza Ukawa katika kata 19, yashinda ubunge jimbo la Dimani Zanzibar. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Utumishi wa umma wa hamia Dodoma, habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Ndugu wa Aneth Msuya wa mkataa hakimu, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Tanzania Uturuki zatia saini mikataba 9, habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Michezo Bingwa wao ukurasa wa mbele wanaandika Shabalala ajib siri nzito, Mavugo amponza Hanspop Yanga, Yanga Azam waungana. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Michezo Bingwa. Wakati nikiangazia habari za michezo ambazo zinapatikana katika ukurasa za mwisho za magazeti haya, nikianza na gazeti la Uhuru, wao wanaandika ya iota polisi, Konta anawiri tennis, Payet anukia Marseille, Pogba ajibu mapigo, Serengeti Boys mguu sawa kucheza Afrika. Ndivyo Wanavyoandika Uhuru katika ukurasa wao wa mwisho. Mtanzania wao katika ukurasa wao wa mwisho ambao ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani wanaandika Simba Yanga sasa kuvaana Februari 25. Omog Kiboko AY asema wapelekeni maproducer nje wakajifunze, ndivyo wanavyoandika Mtanzania. Jambo Leo wao wanasema Simba Yanga sasa Februari 25, mwamuzi mwingine afuatwa ligi kuu, Azam jino kwa jino kombe la FA, ndivyo wanavyoandika Jambo Leo. Wakati Jamhuri wao wanasema FIFA kufanya mapinduzi ya soka ni katika ukurasa wao wa mwisho ambao ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani. Wakati nikihitimisha na Habari Leo, wao wanasema kocha Yanga agundua tatizo Mtibwa Sugar, Polisi zamu yao kombe la FA. Na hivyo ndivyo yalivyoandika magazeti siku ya leo, na hivyo ndivyo yanavyohitimisha udondozi wa magazeti katika Jambo Tanzania.